Harmonize hana kiki, aliye na kiki ni Diamond, ana kiki nyingi sana. Huyo hapo mtoto wa Nyange ana kiki nyingi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Ehe, mambo ni mazito kweli kweli ambayo yanaendelea kwa mwanamuziki Diamond Platnumz na mwanamuziki Zuchu, kwa sababu wameonesha mahaba mazito kweli kweli kama unavyoona kwenye picha. Picha inaonekana kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz amevuka mipaka kwa sababu Simba kama Simba ameamua kumshika paja Zuchu, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Nimepita pita bwana, nimeona kwenye mtandao ni kwamba mama Zuchu, mama mzazi wa Zuchu anasema kwamba hajapendezwa na kitendo ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz Simba amekionesha kwa mtoto wake Zuchu. Lakini bwana, ninaona kuna comment hapa ya mwanamuziki Harmonize. Harmonize kama Harmonize anasema kwamba ngoma hii ni ngoma moja kali kweli kweli, ngoma ambayo imepokelewa vyema kweli kweli, ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri kwenye platform zote za mziki. Lakini naona kuna comment moja kutoka kwa mwanamuziki Matonya. Matonya kama Matonya anasema kwamba nimependezwa na ngoma hii ya Mtasubiri ya mwanamuziki Diamond Platnumz na Zuchu kwa sababu ni ngoma ambayo inafanya vizuri kweli kweli, lakini pia ni ngoma ambayo inafanya vyema kweli kweli kwenye mtandao wa YouTube. Lakini bwana, naona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba nimependa kweli kweli mahaba ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wameshikana shikana hadi nimeenjoy kweli kweli. Lakini pia mwanadada Zuchu kama Zuchu amekosolewa kweli kweli, kushikana shikana kama hivi, kuoneshana wameshikana shikana, kitu ambacho kimeshangaza watu kweli kweli. Watu wengi wanazidi kuipongeza ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz na Zuchu, wanasema kwamba ni ngoma moja ambayo imepokelewa vyema kweli kweli. Naona kuna comment hapa ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba Diamond na Zuchu nawapongeza kwa sababu mmeonesha mahaba wazi wazi kabisa. Lakini bwana, naona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Queen Darleen. Bwana Queen Darleen anasema ni jambo jema sana mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kuonesha mahaba kama haya ni jambo jema kweli kweli. Yaani mtu na bosi wake mnagusanisha midomo. Naona kuna comment hapa ya Uncle Shamte. Uncle Shamte anasema kwamba ni jambo jema sana mwanamuziki Diamond Platnumz kuendelea kuonesha mahaba kwa mwanamuziki Zuchu kwa sababu Diamond Platnumz na mwanamuziki Zuchu muda mwingi sana wamekuwa wakionekana wapo kwenye mahaba mazito kweli kweli, na ndio maana hata kwenye video hii ya Mtasubiri wameshindwa kujizuia, wameonesha mahaba kweli kweli kwenye video yao ya Mtasubiri. Naona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Winnie. Bwana mwanadada anaitwa Winnie anasema kwamba hajapendezwa kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kuonesha mahaba ama kupeleka mkono kwenye paja la Zuchu, kitu ambacho hakipendezi kwa sababu huwezi kumshika paja mfanyakazi wako, huwezi kumshika paja mwanamuziki ambaye unamsimamia, kitu ambacho watu wengi wameweza kumkosoa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu amepeleka mkono sehemu ambayo yani amegusa sehemu ambayo watu hawajapendezwa nayo. Yani hapa kama wanatuonesha mahaba na wala hawatuoneshi mziki kama mziki. Kuna jamaa amecomment anasema kwamba bwana tutafika mbinguni tukiwa tumechoka kweli kweli. Lakini bwana, ninaona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Ramso. Ramso anasema kwamba yuko Singida, anasema kwamba nimependezwa kweli kweli na mahaba ambayo yanaoneshwa wazi wazi na mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Bwana, naona kuna comment hapa ya Zembwela. Zembwela kama Zembwela, mtangazaji wa Wasafi, anasema kwamba amependezwa kweli kweli na mahaba ambayo yanaoneshwa na mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu mahaba kama haya Ni wachache tu ambayo wanayo, wengi hawana mahaba kama haya, hata kama wapo kwenye mziki ama wapo kwenye mahaba mapenzi ambayo wanayo. Pia ninaona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Aisha. Aisha kama Aisha anasema yuko Mbagala za Kiemu. E bwana, nawapongeza mwanamuziki Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu wameshindwa kujizuia, wameonesha hisia zao hadharani kabisa, na hii ni dhahiri kabisa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano, kwa sababu tumeona muda mwingi Zuchu na Diamond wanabusiana, yani Diamond anambusu Zuchu, lakini pia Zuchu kama Zuchu anambusu Diamond Platnumz. Yani mtu na bosi wake mnagusanisha midomo. Hapo sasa lazima watu waweze kushangaa, kwa sababu haijawahi kutokea Tanzania mwanamuziki ambaye unamsimamia msanii wako wa kike, yani wewe mwanamuziki wa kiume unamsimamia msanii wako wa kike, halafu baadaye unaingia naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kimetokea Tanzania kwa mara ya kwanza. Haijawahi kutokea Tanzania mwanamuziki ambaye unamsimamia mwanamuziki mwenzako na baadaye mnaingia kwenye mahusiano. Hii ni mara ya kwanza kabisa Tanzania kuona mwanamuziki wa kiume anaingia kwenye mahusiano na mwanamuziki wake wa kike. Kwa hiyo Diamond kama Diamond na Zuchu ndio wamevunja rekodi kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni moto kweli kweli ambayo yanaendelea kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz na mwanamuziki Zuchu kama Zuchu. Na ukiangalia bwana, inaonekana kabisa mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano, kwa sababu huwezi kupeleka mkono sehemu kama hiyo kama hamna mahusiano. Wanafanya mziki ama wanaendeleza mapenzi na mahaba ama ni aje? Lakini bwana, ninaona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Bichwa. E bwana, Bichwa kama Bichwa anasema kwamba yuko Singida, anasema bwana, mimi bwana sijapenda wala sijapenda wala sijafurahishwa na kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz na Zuchu kuoneshana wameshikana shikana hivyo, sio poa sana. Lakini bwana, naona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Juma. Juma anasema yuko Mbagala, anasema kwamba mimi kama Juma sijapenda mwanamuziki Diamond Platnumz kumshika Zuchu, kwa sababu unapokuwa unamshikashika Zuchu ambaye ni mfanyakazi wako unakuwa kama unavuka mipaka. Maoni ni mengi sana ambayo watu wamewakosoa kweli kweli. Simba kama Simba amekosolewa kweli kweli.
Harmonize hana kiki, aliye na kiki ni Diamond, ana kiki nyingi sana. Huyo hapo mtoto wa Nyange ana kiki nyingi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.